Mimi siku zote nawaambiaga watu, ingawa hawayasikii sana, nawaambiaga watu, mwanaume, unajuaje kwamba mke wako ni wakufa na kuzikana? Unajuaje? Hujui. Kuna namna ambavyo unaweza ukajua huyu mke tuna safari ndefu, huyu mke neema ya Mungu isimame. Yaani wewe una mke hapo nyumbani, na yeye anafanya kazi na wewe unafanya kazi, lakini hajawahi kutoa wazo la tuwekeze mahali fulani, tuinvest mahali fulani, tufanye hiki mahali fulani. Hana habari, anajenga kwao, anawajengea kaka zake, anawanunulia magari kule, anafanya maendeleo kwao, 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 kila kitu kwao, ili nini kwao. Alafu miradi yenu ya pamoja kama wanandoa hajawahi kuwaza hata siku moja. Hivi huyo mke hakupi maswali kweli kwamba huyu tutadumu kweli? Hawana mipango mingine. Lakini ukiona mke unakaa naye anakwambia mume wangu nimepata na mimi kidogo hiki na mimi kidogo hiki, tufanye biashara fulani, tufanye hiki pamoja, tufanye hiki tu. Unajua huyu ni mke wa kufa na kuzikana, kwa sababu tunafanya vitu vya pamoja. Hakuna chochote mnachokifanya cha pamoja zaidi ya kuzaa watoto, lakini vingine kila mtu anafanya vya kwake. Hivyo nafikiria kweli huyo mtu mtakaa mnaenda wapi? Lakini namna ambavyo mna invest vitu kwa pamoja inakupa matumaini kwamba hawezi kuondoka. Anaiachaje nyumba tuliyojenga? Anaachaje nyumba tuliyonunua? Anaachaje hiki? Kwa hiyo hata mkikosana, labda mmepishana maneno, unajua tu shetani amepita aende zake, sisi hatuwezi. Tuna nyumba ya pamoja, tuna hiki, tumeinvest pamoja. Sasa we hakuna chochote mnachofanya kwa pamoja. Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, maana huyu kiumbe naishi naye hasomeki. Amen. Eti mama, unamjueje huyo ni mume wako wa kufa na kuzikana?